Benchi la ufundi. Lakini la pili, tumefanya usajili mkubwa. La tatu, tumefanya usajili wa gharama kubwa. Kwa hiyo na matokeo yake mnayaona. Tuko pamoja? Kwa hiyo furaha ya Yanga tumefikia hapo, lakini kama ninavyosema ni gharama kubwa kufikia wapi? Kufikia pale. Sasa ahadi yangu ya tano ambayo pia ni muhimu kuliko zote nilizotembea nazo ni kuleta mabadiliko ya usimamizi na uendeshaji wa klabu yetu. Wakati naandika hizo ilani zangu, niliandika hapo nikaondoka kwenda nje. Yule kijana alikuwa ananifanyia kazi akaniambia, sasa mwenyekiti, kuna hii ya pili hutaiweza kuleta mabadiliko kwa sababu wenzako walijaribu wameshindwa. Na ni kweli miaka 30 Yanga tulikuwa tunahangaika kwenda kwenye nini? Kwenye mabadiliko. Na kama hiyo haitoshi, ile katiba yetu ya 2010 inasema kabisa wana Yanga wameamua kuunda nini? Kampuni ya Yanga ambayo ilikuwa ni ile public ya umma. Tuko pamoja? Lakini ikaahidi kwamba akasema mimi dhamira yangu lazima nifanye hii kabla sijamaliza miaka yangu minne. Nayo furaha kwamba wanachama waliridhia katiba mpya sasa hivi tunakamilisha kwa taratibu za serikali, na baraza la wadhamini jipya tutapata kibali hivi karibuni. Kwa hatua ya kwanza kubwa tumemaliza ya transformation. Ya kwanza ni katiba na baraza la wadhamini, lakini ya pili ni hili la kupata wanachama na wapenzi. Hiyo kwetu ni tuliona kwamba tuna transformation ili tutoke Yanga ilivyo sasa ifike nafasi ya Madrid na Barcelona miaka kama minne mitano. Hatua ya pili sasa baada ya katiba na baraza la wadhamini ni hii ya kupata wanachama na wapenzi. Tuko pamoja?
Tuko pamoja baba.
Sasa moja ya eneo ambalo wakati tunazungumzia transformation tuligundua ni kwamba tuna idadi ndogo sana ya wanachama. Ni kweli tuna wapenzi wengi, lakini idadi ya wanachama ni kidogo.
Kidogo.
Lakini hata wanachama wachache wale 1,000 hawalipi. Tutakwendaje na timu ambayo wanachama wachache na hao wachache wafanye nini? Hawalipi. Miaka miwili na nusu tumeteseka bila nini? Bila msaada wa wanachama. Kama huko ni kidogo. Kwa hiyo tukasema hapana, sisi tumegundua kumbe utaratibu wa mtu kwa kwanza kufungua tawi ni mgumu. Tuko pamoja?
Ndio.
Tumeona hapa kwenye risala ya mwenyekiti, karibu miaka miwili mnahangaika kupata nini? Kupata tawi. Hiyo sio kawaida. Sasa kama miaka miwili watu wa Korogwe wanahangaikia tawi, si watu wanakata tamaa. Lakini hiyo ni moja. Na pili, kupata nini? Kadi. Watu wamelipia posta, wamefanya nini, kadi hawapati. Kwa hiyo tukasema tubadilishe, hebu tuangalie kwa nini matawi hayaanzishwi haraka. Ni kwa sababu wanasema ile katiba 2010 lazima kuwa na wanachama wasiopungua 100, wanachama hai. Tuko pamoja? Wanachama hai wangapi? 100. Sasa tukaangalia kumekuwa na ombwe la miaka miwili kabla yetu na hata wakati wetu kadi hazipatikani kwa utaratibu ambao ni mzuri na ni haraka. Kwa hiyo dawa yake nini? Tuanze sasa. Tuanzishe, tukubali kufungua matawi ambayo hata wanachama 100 hawajafika, ili wale tuanze kuwakusanya wawe jirani na klabu. Lakini la pili muhimu ni za wapenzi. Wapenzi hahitaji fomu, kadi ni mahitaji, matakwa yake. Anatumia namba simu yake tu ya kawaida au simu ya tochi, atajaza kupitia kwenye maelekezo yale ya mtandao, ataambiwa unataka kuwa mpenzi tu, ndio, na kadi hapana. Atalipa shilingi 12,000. Tuko pamoja?
Tuko pamoja baba.
12,000 tayari kule sisi kampuni ya TEHAMA ya klabu inajua leo Korogwe tumepata au Mashewa tumepata leo wapenzi 110 na wanachama 20. Tuko wote?
Leo unasikia leo?
Sasa kama huyo mpenzi au shabiki anataka na kadi, kadi zao zitakuwa rangi ya kijani, atasema ndio nahitaji na kadi, mimi mpenzi au shabiki nahitaji na kadi. Atajaza kwenye simu yake pale, ataambiwa lipa na 5,000 ya kadi kwa shilingi 17,000. Akilipa huyo shabiki au mpenzi, ina maana siku ambapo kadi za wanachama Korogwe zitakuja au pale Mashewa, na kadi za wapenzi na mashabiki zitakuja Mashewa. Nadhani nimeeleweka.
Jamani, Raha hii jamani.
Kwa hiyo Kwa hiyo tukifanya vile tutakuwa na faida kubwa mbili. Moja, sisi kama uongozi tutapata hela yetu ya matumizi ya mwaka mzima mara moja. Tuko wote. Lakini la pili, ndugu zangu, takwimu ni kitu muhimu kwenye klabu. Bila takwimu huwezi kupata mwekezaji. Kwa mfano, ikija kampuni inataka kuuza maji, atauliza kwanza nipitie wapi? Nipitie, lazima atafute klabu ambayo ina nini? Ina watu wengi, kwa sababu atauza. Lakini watu wengi, mfano wa ukweli, mwaka juzi ilikuja kampuni kutoka Italia, wanataka kuwekeza kwenye vinywaji vya nguvu hivi kama nini, Red Bull kwa mfano. Sasa alipotoka kule Ulaya ameambiwa kwa Afrika Mashariki na Kati timu yenye wapenzi wengi ni Yanga. Tukaja klabuni tufanye mazungumzo ili kile kinywaji chake afanye kazi na nani? Na Yanga. Kwa hela nzuri tu. Lakini takwimu hatuna. Takwimu za klabuni inaonyesha wanachama wa Yanga kwenye rekodi wako 17,000. Sasa 17 atamuuzia nani? Kwa hiyo leo sasa tukiwa na wanachama wenye idadi tunaijua, tukiwa na wapenzi idadi tunaijua, kuna faida ya kwanza sisi wenyewe mapato. Faida ya pili, unamvutia mwekezaji akitaka kuja sasa kutengeneza maji yale, akaweka alama yake ya Yanga, anajua watu milioni 1. Kama kila siku mtu anakuja chupa hizi mbili, nauza kila siku chupa, hiyo ni biashara. Na kwenye kila chupa anayeuza klabu inapata nini? Pesa. Kwa hiyo inawezekana. Lakini pia tutakuwa na kadi za watoto wadogo. Hao ni shilingi 5,000, yeye hana mchango wa kila mwezi. Kwa kama unataka mtoto wako aanze kupenda Yanga, tafuta 5,000 mnunulie, atapata kadi yake ya utambulisho. Sasa nataka nirudie hapa kwamba wanayanga tunapenda mafanikio, lakini tulikuwa tuwajibike. Lakini nafikiri sasa ni muda mwafaka. Sisi kama uongozi tumejaribu kuondoa vile vikwazo vya kutowajibika. Tuko pamoja? Tunataka kuhakikisha kwamba vile vikwazo vinafanya tupate.